Sokuja. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce vile mnajua. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Zile points nitawaambia hapa ndio za ukweli. Za watu wengine zenye wameongea wote hizo ni TikTok. Ukipata hapo ukiwa na money gun mtumie na umalizane na yeye. Point number 1. Najua inasumbua watu sana. Wewe usikontroliwe na mwanamke. Sasa wanawake wa kwa nyumba. Wewe. Oh, nasema hivi. Najua imesumbua Kenya sana ati yo Raila anaenda kufail AU ama anaenda kuwin. Kuna tu vitu tatu inafaa ujue. Ukishajiuliza hizi maswali tatu, inafaa ujue Raila anaenda kuwin ama anaenda kulose. Kitu ya kwanza, Raila akilose AU, ujue si Raila amelose, ni Ruto amelose. Kwa sababu Raila hata hana haja ya kuenda Addis Ababa. Raila anataka kuenda Addis Ababa kufanya nini? Anawacha Kenya. Sisi tunataka Raila kuwe president ya Kenya, si ya AU. Kwa hivyo Raila akilose AU ni Ruto amelose. Raila atarudi hapa siku mbili na kuja Ruto akitambaa. Aseme tu haya haya. Ruto aingie nyasi. Kwa hivyo hiyo ni kazi rahisi. Point number 2. Ya inafaa ujiulize kama Raila ata lose ama hata lose. Mwenye anamsupport ni nani? William Samoei Ruto Dhiambo. Hajawahi anguka kitu yoyote Kenya. Tangu azaliwa hajawahi lose. Kwa hivyo kama Raila ata lose, hii ndio lose ya kwanza ya Ruto. Hata kwa class 2 ukisoma history book ya Ruto, Ruto alisimama prefect na alipita tu unopposed. Kwa hivyo hata hii Ruto atapita nayo. Point number 3 inafaa ujue kama Raila ata lose ama hata lose. Kama ingekuwa AU kuna Tharaka Nithi County, Raila angelose. Lakini AU haina Tharaka Nithi County. Kwa hivyo Raila atapita asubuhi na mapema. Na mimi nashangaa Ruto amefanya kila kitu vizuri. Mahali Ruto ameniboo kama fan number 1 wa Raila ni mahali pamoja tu. Kupeleka election ya AU iende Addis Ababa. Mimi ningeomba tu Raila angeongea na Museveni ama huyu Mama Suluhu Hassan. Hiyo election round ifanye Uganda. Mahali ikikuwa noma tunaweza ingia na mawe. Umejua Addis Ababa ni mbali my friend. Addis Ababa mnasikia tu Raila ameshindwa na mko tu hapa. Utaanza kupiga nani? Mtu mwenye at least anaweza rusha mawe kidogo kidogo, maybe ni hao wa Burundi. Kwa sababu hao ndio president wao, nasikia nini ati ya kwamba hatapigia Raila. Lakini kulingana na mimi najua president wa nini wa Burundi ndiye atabeba ID yake kwa kichwa kama media inamulika kienda kupigia Raila. Kwa sababu asipopiga watu wake wenye wanauza kahawa Kenya, hao watu wake wenye wanauza kahawa Kenya na wanapigiwa simu, akiulizwa uko wapi anasema niko ng'ambo. Ng'ambo inaisha. Kwa hivyo tafadhali msiletee wa Burundi shida Kenya. Watu wengine wenye pia msiletee shida ni hao Waganda. Ukienda hii Isili, Waganda ndio wanabeba mchanga wakipandisha kwa ghorofa ya 47. Kwa hivyo hao pia mtakuwa mmeharibia kazi. Na mimi naomba Wakenya tafadhali, hii mara tu moja, ombi yangu ni moja tu, ombi yangu ni moja tu kwa wale wenye wako na bibi hapa. Valentine inakuja, round usifanye Valentine hii, weka ufanyie Raila mara moja tu, kwa sababu sisi tunajua Raila Amolo Odinga anaenda kuwa AU chairman, na ile tu siku mtaona Raila amebeba Biblia. Hii kizungu mingi inaongelewa hapa, hii inaongelewa hapa, hii kizungu yenye mnaambia magunia, hiyo kizungu itaisha. Sisi hiyo siku tu Raila atangazwe ati amewin AU, tuone tu meno ya Raila amecheka. My friend, kama uko hapa na wewe supporter wa Raila, umejua this time round Ruto anapata kura yenye hajawahi pata hii dunia. Umejua last time Ruto alitangazwa na 7.1, Raila alitangazwa na 6.9. Kwa hivyo ile 7.1 toa ya Kikuyu 2.1 na uwadi ya kura ya Raila 6.9.
Pale ndani. Kwa hivyo Ruto atatangazwa na 14.5 million. Kwa hivyo ile tu siku mumesikia Raila ametangazwa AU amebeba Biblia. My friend, ile siku mmesikia tu Raila amebeba Biblia. Kama wewe supporter wa Raila, kama unalala, lala ikiwa mguu iko ndani ya nyumba, mkono iko nje na mawe tatu tatu. Tukilinda serikali ya Ruto. Na mimi nataka niwaambie, mimi hakuna kitu yote ya Ruto amenifanyia mzuri. Mimi vitu za Ruto amenifanyia mzuri ni vitu tu chache za inaweza hesabu. Kitu ya kwanza, hakuna kitu inanifurahisha hii Kenya kama ya kwamba ati Mkikuyu anauza ngandamia, anauza cabbage, anauza dawa ya mende, sumu ya panya, na pesa yote inasanywa inaenda Homa Bay. Sio ni Mungu hiyo? Si ni Mungu? Wa Kenya, sio ni Mungu? Ati sahi Wakikuyu wanasema ati sahi hawana ukabila, wanasahau Gachagua ni Mkikuyu. Na mimi naweza sema hivi, zile vitu za Ruto amenifanyia hizi kidogo, mimi naweza appreciate sana. Na wale wenye waoni kazi yenye Ruto ametufanyia, especially sisi kama Wajaluo, my friend, kama huoni kitu ya Ruto ametufanyia, wewe inafaa uhame Kenya uende Uganda. Kitu ya kwanza, Wajaluo kitambo ndio walikuwa wanatembea Nairobi na mafaili. Asubuhi anapanda gari mbao anaenda kutafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi. Akikosa anaingia Jeevanjee kupiga siasa. Ikifika jioni anapanda gari ambao anarudi kwa nyumba. Saa hii Ruto amewapeleka ziko South Nyanza. Ukihesabu milioni 1 unapewa 10,000 unaenda home. Siku yako imeingia. Kwa hivyo hii mambo mengi muachane nayo. Na mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Sisi umejua sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga ni kama wafuasi wa Yesu. Sisi ni wafuasi kama wafuasi wa Catholic. Sisi hata father wa Catholic umejua yeye anakulanga sakramenti ile kubwa na anakunywa divai glass moja. Alafu anapea wale washirika kidogo kidogo. Sisi hata Raila kule hiyo sakramenti yote na kunywa divai yote bado tunafuata Raila. Kwa hivyo kama uko hapa unasema oh, Raila kifele AU anaisha kisiasa. Sisi hata Raila fele AU, my friend, sisi bora tu Gladys Wanga anaweza kuwa deputy wa Ruto. My friend, Ruto pia cheke round hii. Ruto pia ni mwanaume. Ruto pia ni mwanaume. Kitambo juzi hapo mmempea deputy mwenye hata juu cross barabara. Deputy President Gachagua, mtu mwenye anataka cross barabara unashika mkono. Saa hii mtu anasema ati ata Ruto ataanguka 2027. Na Ruto saa hii mnasema ataanguka, Ruto saa hii ni president na mwenye alikuwa lawyer wake Hague ndio deputy wake. My friend, bado mnasema mtatoa Ruto. Mimi niko safe na Ruto hata akiwa nje ya serikali kuliko kuwa na Kalonzo akiwa kwa serikali. Mnaweza impeachiwa hata usiku. Nani ako na simu?
Hapo upendi Kalonzo.
Kalonzo ni nani?